Oya, tunafungua dude letu ili hapa. Tunakutana na gari moja hivi la mwaka 2030 huko. Humu kuna mwana mmoja na driver. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Teli. Unaambia mshikaji ni kwamba ni mtoto wa tajiri na anasoma chuo kimoja hapa mjini Lagos. Sasa wana wote wakimuona huwa wanamfagilia, wanamletea shobo. Mshikaji akawa amepaki hapa. Kuna wana akawa anajisogeza hapo. Ni washikaji zake. Oya, vipi washikaji zangu kama kawaida eh? Basi unaambiwa kwamba hawa ni kama machawa tu. Basi akawa anamwambia sikia mwanangu, usituache baadaye basi tutatoka wote. Mwana akasema msikonde, msiwaze, kila kitu kitakuwa sawa.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Mzigo unatudondosha huku darasani. Kuna ule lecturer anaitwa Mr. U. Mr. U akashangaa watoto Black Bench anapiga kelele. Eh, nyie, kaeni kimya basi, nyamazeni. Nimwambia nyamazeni basi. Mbona unakuwa na akili za kitoto? Eh? Sasa mshikaji huyu anaitwa Teli yuko na kundi lake. Akasema mzee, si hatuwezi kunyamaza. Tumesema nyamazeni. Siwezi mzee. Oh, nikufukuze kwenye darasa langu eh? Ila wewe mzee, mimi ndo nilikuwa nakupaga hela, unakuonga, unanifaulisha. Alafu unanisema eti sasa hivi eti unifukuze. Utamfukuza nani? Alafu mimi kumbuka ni mtoto wa tajiri. Pumbavu we mzee. Hebu ondoka huko. Mzee akasema darasa, basi tutaonana kesho. Mimi leo nimemaliza. Oya, wanafunzi wakashangilia kinoma. Teli, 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 Teli. Oya, mshikaji akawa anajisifu pale. Unaambia mshikaji ni mbabe kinoma noma ise. Mzigo mapema hii asubuhi unatudondosha. Kuna washikaji wanakaa natongozana hapo. Sasa Teli yupo na kundi lake kwenye gari, wanaangalia tu kwenye setimila. Wakashuka pale. Unaambiwa kwamba wanaenda kumharibia tu mshikaji. Oya, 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 wadogo, wadogo. Hebu kaa pembeni kwanza vidume tuongee. Oya, demu wangu ule sasa, hata kama demu wako bwana, sikia. Demu wangu bwana niachieni. Toka hapa. Soka hapa Mwaisa. Mshikaji hapa akana kuja kumwambia wasikia. Kuna rafiki yangu anatokea kupenda. Huko anamfukuza jamaa kisa tu wao wana pesa. Mshikaji akasema ah, sawa, so mnanionea. Ngoja niende kwa babu kijijini, mtawanyosha. Muda huo mshikaji akasema sikia, kuna mshikaji wangu anataka kutongoze, vipi umemkubali? Ah, mimi nimemkubalia tu. Oya jamaa wangu ameshakukubalia. Yaani mshikaji huyu ni mademu anamkubali ile kinoma na kundi lake. Huku mwana amejipatia pisi kilaini, anaenda kujimenyea, anaenda kujilia. Leo huku darasani kumechafukwa. Muda huo kuna madam mgeni anaingia. Huyu madam anaitwa Madam Kase, akawa anajitambulisha pale. Jamani, hebu kaeni kwanza chini. Kaeni chini, tabia gani hizo? Mshikaji akakaa juu ya dawati. Kisha madamu akaendelea kujitambulisha. Jamani, mimi naitwa Madam Kase, ni lecturer mpya ambaye ninachukua somo la yule mwalimu mliyemfukuzisha siku ya jana. Kwa hiyo ndio mimi nimekuja. Ah, ni wewe. Mbona unaonekana kama katoto kabichi wewe? Inaonekana hujawahi kutumika. Wanafunzi wakawa wanacheka tu pale. Madamu akasema, ah, bila kufikiria sana, wewe utakuwa ndio unaitwa Jeli na una akili sana na unaongoza. Basi wanafunzi wakana sikilizia. Akasema wewe unaongoza kwa kufeli. Wanafunzi ni kicheko tu, wakana mcheka mshikaji pale. Da, mshikaji aliweza kuumia kinoma. Ikabidi mshikaji wake asimame na mwana akasimama. Akasema madam unijui, hilo darasa utajifundisha mwenyewe. Wanakana chomoka pale. Amerudi nyumbani na hasira. Huyu madam ananizoea au vipi? Sasa sikieni, mimi nitamuonesha. Oya sikia, kama vipi tumkamate tu tumfunge. Wewe usinipe ushauri wa kijinga. Mimi nataka nimuumize. Ah, sawa, sikupi tena. Ah, basi wewe fikiria fikiria vyovyote vile, umesikia? Kama vipi kafikirie tu, sisi tutafanya kwa ajili yako. Wana ni chawa. Sasa leo madam anarudi zake kwenye parking hapa. Mshikaji anakuja kushangaa. Ina maana dharau zako zote ndio unamiliki kagari ka mwaka 1950 aka. Vipi tena wewe? Aka kagari kwetu sisi tuendaga nako shamba kama aka. Madam akasema ya kuhusu. We vipi? Mimi najua naongea na mtu mzima kumbe ni hamna kitu. Ah, madam, mbona unaleta dharau? Unaita dharau wewe. Sasa ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja kwamba mimi ni nani. Nitakuonyesha tu, wewe subiri. Si unajifanya wewe mjuaji wewe. Sasa mimi ndo mjuaji zaidi yako. Madam akana sepa pale. Unaambiwa kwamba mshikaji ni kwamba leo hii akawa ameitwa hapa na principal. Sasa principal akawa anamwambia, wewe mbona unaleta dharau na walimu? Kwa nini mdogo wangu? Acha fujo hizo. Sawa, hata kama babako ni tajiri, ndo ameweka hisa kubwa hapa chuo, lakini acha dharau. Kuna kesho. Mwana akasema mimi sitambui ya kesho wala nini. Basi madam hapa akasema hicho kichwa maji achana nacho tu kitanyoka, wewe subiri. Mwana kama amerudi huku akanawaza jinsi ya kulipiza kisasi. Akasema huyu madam anitambue. Sasa mshikaji hapa akawa amewaza kitu kichwani kwake, afu akatabasama akapiga simu kwa IT mmoja hivi. Oa, sasa sikia, nitengenezee picha hiyo niliyokutumia na huyo mwanamke nini nimembusu. Sawa. Basi akawa ametengenezwa pale. Mapema hii chuo, unaambiwa wanafunzi wakashangaa, "He, uso madam huyu. Jamani, oa njoni muone madam." Sasa hiki chuo kama unatembea na mwanafunzi unafukuzwa. Muda huo madam ndo anakuja hapa. Sasa akashangaa kundi la wanafunzi liko pale linashangaa picha. Madam anakusogelea, kumbe ni mshikaji ameweza kutengeneza picha kwa kutumia AI bwana.
Madam anashangaa, vipi tena? Wanafunzi wakana cheka tu. Jamani madam huyu kumbe malaya ise. Huyu madam akana mchukua pale picha. Madam anaenda na bandua zile picha kiunyonge. Wanafunzi wanamcheka, wanamdharau, wanamdhihaki. Mwalimu huyo ni mwalimu wao. Aisee, mshikaji aliweza kumaliza, leo anaitwa hapa. Akasema sikia, sasa sisi tutakufukuza kama vipi? Kwa sababu wewe umetengeneza AI za uongo. Ndio, mfukuzeni kabisa huyo. Haiwezekani mimi anizalilishe. Sikia, kulingana na ripoti hizi inabidi uende kituoni bwana. Yaani umeonekana wewe ni mwanafunzi mbaya. Kwa nini unatengeneza AI? Afu uso madamu wako huyu, Muda huo mshikaji akawa amejichenga tu. Madamu ana hasira, maana jamaa anashindwa kufungwa. Sasa amerudi huku nyumbani akiwa mnyonge. Vipi? Mbona mnyonge sana Jerry? Je, Teli ameniumiza. Sasa Kaselini akasema Teli ameniumiza. Muda huu Teli anafurahia tu kitendo alichokifanya, hajui madhara yake ni nini. Sasa kuna ndinga moja ya watu wasiojulikana wakawa na timba hapa na mikanda. Sasa ni Wajeda. Oya, walimtembezea kipigo hao Wajeda. Walikuwa waulizi, ni kipigo tu. Muda huo Kaselini anashangaa, he, yule adui yake anapigwa ese. Sasa kuna huyu mzee ni baba yake ese. Akawa na timba hapa, mzee ni nyambisi kinoma. Akasema uweni tu hata kama mtoto wangu. We mzee, sio mtoto wako unataka kuua? Ndio nataka niue mzee. Tayari hapa, yani ulishamuumiza. Bobo nisamee. Oh, kudadadeki. Nani akusamee? Oya, sasa sikilizeni, nyi wauni, oya mpelekeni hospitalini. Afu mzee, nifuate kule hospitalini. Twende nifuate. Mzee akasema anakufuata, acha ujinga huo. Sasa mzee kulingana kwamba alijichukulia sheria mkononi, anaweza aliogopa akamfuata pale. Sasa anakuja kumsimulia rafiki yake kwamba aisee, yule rafiki yangu nilikuambia kwamba ni karafiki kabaya, lakini ndio hivyo nimekasaidia tu. Sasa kwani umekasaidia na wewe usingekaacha kapigwe au kangeuawa kabisa? Hata kama kale katoto katajifunza tu. Sasa huku mshikaji akawa amepaniki. Kwa nini mzee amemwadhibu vile? Yaani jamaa ameshinda tu hospitalini. Mzee akawa anasema nakuonya kila siku mtoto wangu sikii. Shida yako wewe, sijui unataka niwe na, yani niwe nakufanyia nini? Nitakunyosha siku hizi, nitakuwa nakupa mikanda tu. Sasa unaambiwa huku washikaji zake wakawa wanamwambia mwanangu ulichokifanya juzi ni kitu kizuri, ila wale wajeda wanapiga. Sasa leo hii hapo huwezi amini. Mshikaji akamfuata madam akamwambia sikia, nimekuletea zawadi. Washikaji akasema da, huyu jamaa vipi tena? Nakushukuru sana kwa kunisaidia siku ya juzi. Nakushukuru sana maana bila wewe huenda ningeuawa na wajeda, maana walikuwa wananitandika. Madam akasema usijali. Basi jamaa akasema sawa. Wakawa wanaongozana pale, wamepeana lift ya sio, huwezi amini. Mshikaji akasema mimi nataka nikupeleke hadi unakoishi, sawa? Nataka nikakujue. Basi huwezi amini ni kwamba mshikaji alienda mpaka kwa dada. Sasa akamfikisha hapa kule, rafiki yake akawa anachungulia kwenye dirisha, jamaa akawa anamuaga pale. Jamaa akamwangalia jinsi mtoto alivyo mzuri. Sasa anaingia mkaselini, anashangaa kumuona rafiki yake. Vipi tena, mbona unanichungulia? Akasema wewe yule si ulisema kwamba ni mtu mbadi kwako, sasa kwa nini unaongozana naye? Akasema bwana kuhusu, jiangalie shauri yako. Sasa time hizi huku mshikaji akaanza kumwaza madam, jamani kama ametokea kumuelewa hivi. Akawa anafikiria, ah, I say, mbona mtoto mzuri sana yule, nimetokea kumuelewa. Nimetokea kumuelewa mtoto mbichi yule. Unaambiwa kwamba leo asubuhi mapema hii hapa shuleni yuko na wasela wake. Sasa akawacha wasela akamkimbilia madam. Madam, samani, naomba tuzungumze. Madam akasema, hey, nini shida? Mimi niko busy. Madam samani, naomba tuwe marafiki. Madam akasema mimi niko na marafiki na watu wanaopenda kusoma wanaofaulu. Mshikaji akasema na mimi nitakuwa hivyo hivyo, nitakuwa napenda kusoma, tafadhali. Basi mshikaji hapo wakawa wanamcheka tu, akasema hoya mshikaji wetu vipi tena kule. Sasa mwana akaanza kubadilika taratibu, huwezi amini ese. Sasa amerudi nyumbani akawa anasoma, muda mwingine anamfuata madam, wanafundishana. Kwa hiyo mwanetu hapa ni kwamba tayari ameshaingia kwenye dimbwi la mapenzi, ametokea kumuelewa madam. Madam akaenda kuchukua kinywaji pale, wakanagonga pamoja. Madam akawa anamwambia sikia, yani ukifaulu tu sasa hivi, yani mimi nitakuwa mpenzi wako. Mshikaji hakuamini ese, yani ametokea kumpenda huyu, mawazo mengi ile mbaya. Unaambiwa sasa mshikaji akaanza kupiga msuli ese, unachezea mapenzi wewe. Yani usiku anaklemisha, anasoma kwa spidi. Leo hii anaenda kujisomea hata sio siku ya shule. Mzee anasema unaenda wapi? Akasema kwamba mzee naenda kujisomea tafadhali. Mzee akafurahi kweli, maana mtoto amebadilika. Leo wanakuja hawa njitu mbili hizi. Mzee akasema nyie, hebu ondokeni hapa, siwataki. Sasa hivi mshikaji hayuko na wasela. Mshikaji yuko busy na kitabu, yuko busy na bidada. Mwalimu anacheka tu, mdole mwalimu anacheka amejisahau, ameachia mdomo. Mshikaji akapiga busu pale. Oya, unaambiwa walete katikati, ikapigwa hapo. Mwisho wa siku mshikaji asubuhi leo hii mwepesi, mwepesi.
Oya, ni watu wanashangaa tu, mwana anaruka majudo, anaruka maserikasi, mwana chuo chote yani kama chake kwa sasa. Yaani anahisi ni mwepesi, hataki tena kuwa na marafiki. Amekuja hapa kana waza, hivi kwa nini mimi ningekuwa hivi? Mara simu yake inaita. Sawa. Najiandaa leo tutatoka. Sasa amepigiwa simu na Catherine, lecturer wake, akasema kuwa nataka tutoke usiku, usiku wa dina. Sawa, niko vizuri. Yaani mapema tu hapo na wasili. Huku nako mzee anamuuliza unaenda wapi? Akasema mimi natoka mara moja. Mzee akajua anaenda kwenye uhuni. Akasema nataka nitoke na madam. Oh, kumbe unataka kutoke na yule madam? Basi haina shida mwanangu, kumbuke kuwahi. Akasema mzee usijali, mimi nitawahi, wala hata usiogope. Ila usinywe pombe, basi ni vicheko tu. Muda huo madam yuko hapa nje anamsubiri mwana. Hebu geuka. Da, ise, ni pisi kinoma ise. Ui! Da, mshikaji akaangalia jinsi ilivyo pisi. Akaona jamani, sikia nataka leo na nyamba anjunja twende kwenye gari mchumba. Basi akampakia kwenye ndinga, unaambiwa kwamba wakaenda mpaka hotelini. Sasa alivyofika hotelini, mshikaji akawa anampigisha story pale, akawa anamuomba msamaha kwa mambo yote yaliyotokea, yaliyopita. Bidada akamwambia sawa, mimi nimekusamehe. Mwana naye akasema poa, mimi mwenyewe nimekusamehe maana ulikuwa unanikosea, unanipa mifano darasani. Sasa leo hii darasani mshikaji ni msikivu kinoma yani. Kuna madam huyu akashangaa jinsi mshikaji anavyosikiliza yani. Oya, unaambia mshikaji hapa. Washikaji zake wakawa wanashangaa, vipi tena Teli, mbona aleti tena ugomvi, sisi hatutaki somo bwana. Washikaji zake wakawa wametoka nje huku, ila wanashangaa mshikaji yuko peke yake siku hizi anajitenga, sijui kwa nini. Wakamfuata hapa, wakaanza kumwelekeza ukweli, wakasema mshikaji Teli, oya, hawa rafiki zake bwana. Sasa wakamfuata mshikaji hapa, mshikaji yuko peke yake hapa, wakawa wanazungumza pale, oya sikia, tunataka tukuchane tu. Mwana akasema mnataka mniambie nini? Sikia, yule madam ni kwamba ametumwa na baba yako ili aje akutulize tu, eti utulie, hakuna mapenzi pale, sisi tumesikia uvumi wote, babako ndo amemlipa pesa, tena amemlipa milioni 20 ili wewe akuingize kwenye mkenge. Mwana anakuja kushtuka, ina maana baba amenichezea mchezo eh? Huu ni ushenzi. Mimi najua bidada Kasri ananipenda, akupendi wala nini. Leo hii akamfuata mzee, mzee, leo nataka nikuchane ukweli, kwa nini umenifanyia hivyo? Mimi ni mtoto wako. Mzee anavua miwani, sema nini shida? Baba, umesubutuje kumpa mtu hela ili aje kunibadilisha hivi? Baba, unanichukuliaje labda mimi eh? Mwana analia kinoma kwa sababu tayari mzee wake ndo amefanya hivyo ili mshikaji abadilike. Baba, mimi ndo umenifanyia hivyo? Mzee akasema nisingefanya hivi mtoto wangu ungepotea. Mimi nataka mtoto wangu eh? Usingeweza kumaliza chuo wewe, huwezi ukamaliza chuo wewe baba. Kwa hiyo kumbe wewe umetoa pesa. Aisee, mshikaji alibaki na shangaa, kumbe kweli bwana bidada ampendi wala nini. Ina maana uliweza kusubutu kutoa pesa. Aisee, mzee wewe mbaya wewe. Mshikaji analia kishenzi, baba, hii lazima ulipie, yaani lazima ulipie tu. Mzee akabaki anashangaa tu pale kwamba mtoto wake anataka kumgeuka. Akasema baba, yani wewe utaniona mimi ni mtu badi. Mzee akabaki anashangaa tu pale, yani hata haelewi kwamba mtoto wake mbona amechanganyikiwa. Unajua mapenzi bwana ni mabaya, siku zikawa zinaenda, mshikaji analia tu. Sasa mzee akaona kabisa amemkosea mtoto wake, na hapa tayari mshikaji ameshamaliza chuo, na mzee akawa anamwambia sikia, ongera kwa kupasi, umepata vizuri, ila naomba nisamehe kwa kile kilichotokea hapo siku za nyuma. Mimi kawa kama mzee lazima nikuangalie mtoto wangu. Mtoto akasema sawa baba, mimi nimekuelewa. Mzee wangu sikia, kwa sasa hivi mimi niko sawa tu, hata usijali, usihofu kuhusu mimi. Mzee akasema sawa, sitohofu. Basi mzee akawa anaondoka. Sasa mshikaji akamfuata bidada akamwambia sikia, kwa hiyo kumbe miezi ile ulichukuaga pesa kutoka kwa babangu eh? Kwa hiyo kumbe uliamua kunifanyia mchezo nipendi. Bidada akamwomba aje azungumze mara moja. Sasa unaambiwa kwamba mshikaji siku zote hizo alikuwa anafanya mambo ya network. Sasa bidada na yeye aliachaga kufundisha kule, akawa anaendelea na mambo yake mengine ya marketing. Kwa hiyo mshikaji hapa aliweza kumsaidia kwenye website moja hivi ya bidada pasipota bidada kujua. Leo mshikaji akasema sawa, mimi kilichonileta huku nikuja tu kukuambia asante kwa kunifundisha, na mimi nimeona nikusaidie kwenye soko lako la network huko. Kwa hiyo mimi nataka niondoke tu. Ila bidada akamwambia naomba kaa chini nikusimulie, sio kusema kwamba eti mimi sikupendi, mimi nakupenda. Sasa kama unanipenda kwa nini ulichukua pesa kutoka kwa babangu? Akaanza kumsimulia, akasema nataka kujua ngoja kwanza nikwambie. Ndio, nataka kujua, niambie. Sasa iko hivi, sasa si niambie, hebu niambie, mimi nataka tu nijue kwa nini ulichukua pesa ili wewe uigize kama unanipenda eh? Akasema babako siku moja bwana aliweza kuniita ofisini kwake. Alivyoniita ofisini akaniambia kuwa anataka kunipa shilingi milioni 20 ili tu nije nikuangalie wewe nikuweke sawa, lakini nilikataa. Kwa kweli niligoma kabisa kuchukua zile pesa, yani niligoma katakata. Kwa hiyo mzee akacheka tu na akasema inabidi uzichukue hizo pesa ili ukamsaidie mtoto wangu, lakini mimi nikasema hapana, haiwezekani.
kuchukua hizo pesa. Lakini kuna siku moja bwana, mamangu alikuwa mgonjwa, mamangu alikuwa anaumwa, yani ile mbaya. Mwisho wa siku mama, nikawa nimepigia simu kijijini kuwa mamangu anaumwa, alafu milioni 20 zinatakiwa. Ndio nikakumbuka kuwa mzee aliniomba nije nikusaidie, yani ukishamaliza mimi nijichenge, na ndio nikakubali kwa kweli, naomba tu nisamee. Kwa hiyo bidada aliamua kuchukua pesa kwa mzee ili amweke kijana sawa. Mwisho wa siku amechukua pesa kama ameondoka, yani huwezi amini ese. Ndio namsimulia hapa mshikaji wetu, umeona? Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo naomba nisamee tu, sawa? Hebu naomba nisamee. Mimi nakupenda eti, niko tayari kufanya chochote kile, umesikia? Sitoenda mbali tena. Mwana akasema ah, sawa, mimi mwenyewe pia nakupenda kinoma, yani nimetokea kukuelewa ile mbaya ise. Sikia Catherine, hebu naomba busu lako basi. Naomba busu tena? Ndio, nataka busu lako, afu nataka sasa hivi tufunge ndoa. Aisee, watoto fumbeni macho, pumbavu zenu. Ndo kwanza mnakodolewa shenzi nyie. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Oya, telestuli wako unaitwa djpanadol na hii inaitwa EFLIXMOVIE Recap. Tukutane next time again. Bye.